Mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu 2021 majira ya saa 5 za asubuhi, huko katika maeneo ya kijiji cha Nkololo, kata na tarafa ya Nkololo, wilaya ya Bariadi, bwana mmoja ambaye ni mhandisi wa anayetengeneza barabara kati ya Bariadi na Nkololo alishambuliwa na wanawake waliokuwa kwenye kundi ambao walikuwa zaidi ya 50 kwa mawe katika maeneo mbalimbali ya mwili wake na hatimaye kumsababishia majeraha. Chanzo cha tukio hili ni kwamba wanawake hawa walikuwa wakitekeleza mila kwa mujibu wa taratibu za Kisukuma. Kwa mujibu wa taratibu za Kisukuma ni kwamba mwanamke akiwa mjamzito na mtoto akazaliwa kisha akafariki au mama akafariki wakati wa kujifungua, anatakiwa wenzake waliobaki waondoe mkosi. Sasa mkosi huu unaondolewa kwa wao kwenda kwenye eneo ambalo watafanya tambiko, na wakitoka kwenye tambiko wanaporudi njiani, basi mwanaume yoyote wanayekutana naye watamshambulia kwa mawe kama namna ya kutoa mkosi. Sasa siku ya tukio hili, huyu mkandarasi alikuwa asubuhi ameamka kwenda zake kazini. Kwa bahati mbaya, kwa sababu ya kutokujua na yeye ni mgeni kwenye hili eneo, alikutana na hawa kina mama ambao kwa wakati huo walimuona yeye ndio mtu sahihi wa kutolea mkosi wake. Huo mkosi ambao ulitokana na wenzao kupoteza mtoto aliyekuwa anazaliwa. Kufuatia hali hiyo, walianza kumshambulia kwa mawe na kumuumiza vibaya mpaka hapo alipokuja kupata msaada wa wenzake ambao walikuwa wanakuja nyuma yake. Nitoe rai, tunaheshimu mila, lakini lazima tuangalie aina ya mila tunayoheshimu na kuiendeleza. Haina sababu ya kuendelea kuheshimu na kuendekeza mila ambazo ni potofu na ambazo zina madhara kwa watu wengine ambao sio wahusika wa mila hiyo. Kimsingi ni kitendo cha kinyama. Kitendo cha kinyama kukutana na mtu barabarani na kumtengenezea madhara. Vinginevyo yule kama sio msaada wenzake wangemuua. Na wasihi wenyeji wanaoendekeza mila ya aina hii, hebu waachane nayo mara moja. Na hawa watatu, kwa sababu kwenye kundi lile tulifanikiwa kukamata watatu baada ya kuelekezwa na mhanga, hawa wote tuliowakamata ambao walikuwa vinara tutawafikisha mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, lakini pia ili watu wengine waweze kujua ya kwamba ziko mila ambazo hatuna sababu ya kuendelea kuzishadadia. Hatuna sababu ya kuendelea kuzitetea mila ambazo katika hali ya kawaida zina madhara kwa jamii tunayoishi, lakini pia zina madhara kwa watu wengine ambao ni wapitaji, sio wenyeji na hawajui thamani ya mila hiyo. Kuendekeza mila potofu pia ndiko kuliko tupelekea mauaji mengi ndani ya mkoa wa Bariadi, mkoa wetu wa Simiyu.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.